Mwanadamu katika ardhi hii, na akatuwekea system ya kuzaana ili papatikane mwendelezo katika maisha yetu ya katika jambo la ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo nidhamu hii aliyoanza baba yetu Adam akaumbwa pekee. Baada ya hapo akaja mama yetu Hawa. Baada ya kumaliza viumbe hivi, Mwenyezi Mungu akatuletea system ya kuzaana, kwa sababu Adamu hajazaliwa wala mama Hawa hajazaliwa. Lakini baada ya hapo kila anayekuja basi hatokosa baba na mama, isipokuwa Isa ibn Maryam ndio kamkosa baba akapata mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuweka katika nidhamu hii akataka tuende nayo mpaka kitasimama kiyama. Ndipo Mwenyezi Mungu akatwambia, walladhina amanu wataba'atuhum dhurriyyatuhum biiman, wale ambao wameamini halafu wakawafuata watoto wao katika imani ile ile, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha na watoto wao. Kwa bila shaka kuonesha wazi kwamba mwanadamu lazima katika maisha yake ya barzakh au ya akhira atakutana na kizazi chake. Kwa hiyo tutaanza katika kizazi pale ambapo inataka kufungwa ndoa. Baada ya kufungwa ndoa, bila shaka matunda ya ndoa yanakuja. Baada ya matunda ya ndoa yatakuja au zitakuja faida zinazopatikana baada ya ndoa. Bila shaka tunajua baada ya ndoa ni kupatikana watoto, baada ya watoto kupatikana wajukuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yeye ni yule ambaye aliyekuumbieni wake, kwa maana katika nafsi zenu wake, na pale pale akakujalieni katika hao wake kupata banina wa hafada, watoto na wajukuu. Lakini watoto na wajukuu wanataka kulelewa. Kwa hiyo tutaanza kumtafuta mlezi bora katika jambo la kwanza la posa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza ametwambia ndoa ni katika mwendo wake, na yoyote anayechukia mwendo wake hayuko na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini akatwambia kwamba iyyakum wa khadairu diman, tahadharini sana na neno hili khadairu diman. Masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama khadairu diman, ni jambo gani hii khadairu diman? Akatwambia kwamba almar'atu alhasna fi manbati su, ni mwanamke mzuri sana lakini katoka katika jaa. Maanake khadairu diman ni misitu ambayo inaota jani au ni mimea inaota jani. Bila shaka mimea yote ambayo inaota katika mbolea ya jaa tutaiona kwamba ni mimea mizuri mno, imenyuari mno, lakini vyakula vyake vinatokana na najis. Sasa Mtume anatuambia kwamba mwanamke huyu ni mzuri mno, lakini amekulia katika makulio mabaya na machafu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba tujipange katika kumtafuta mke bora, tujipange katika kumtafuta mume bora, ili apatikane hayo malezi ya Kiislamu. Posa haiendi kwa mwanamke tu, posa inaenda kwa mwanamume pia. Manake panatakikana pawepo na kafaa. Tukisema kafaa, mlingano wa mwanamke na mwanamume walingane kitabia. Wanapolingana kitabia, ndiyo ndoa kwanza itapata utulivu.
Na hicho ambacho kinapatikana katika ndoa ile ndipo kitapata njia ya wale wazazi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu mauludin yuladu ala fitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile la Uislamu, isipokuwa wazazi wawili, ima atambakisha awe ni Muislamu, ima watampeleka katika Uyahudi, ima watampeleka katika Unasara manake Ukristo, ima watampeleka katika Umajusi kuabudia mioto na jua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nidhamu hii aliyomweka mwanadamu akaanza kumfundisha nidhamu ya kutafuta mchumba. Na mchumba anapotafutwa tunaambiwa kwamba kusema uongo ni haramu, kusengenya ni haramu, isipokuwa ukweli unaopatikana katika kusengenya au manake kumsema mtu katika jambo la posa. Anapokuja mmoja wenu kuposa, manake aambiwe ukweli wa yale ambayo yanapatikana katika mchumba wake. Siku moja Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipoweka misingi katika ushahidi wa posa, kuna kijana alikuja kujitokeza kwa Sayyidina Umar kumkalia ushahidi kijana mwenzake. Sayyidina Umar akamuuliza yule kijana, unamjua huyu? Akaambia naam, namjua. Akamuuliza swala la pili, unamjua kuingia kwake nyumbani na kutoka nyumbani? Akamwambia la. Je, ni jirani wako? Akaambia naam, jirani wangu. Akamwambia je, katika safari zake unamfuata kuangalia tabia zake zilivyo? Akamwambia la. Akamwambia unamfuata katika muamala wake kuona anavyotumia pesa? Akamwambia la. Akamwambia ondoka, humjui. Sallu ala alhabib. Akamwambia na aje mwingine. Nidhamu hii inatakiwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima wawe nayo. Kwa anapokuja mmoja wenu kuposa, mwambieni mwanamke huyu ana tabia moja, mbili, tatu. Hiyo ndiyo thawabu. Na vile vile mwanamume naye aambiwe mwanamume huyu ana tabia moja, mbili, tatu. Lakini ikiwa tunafika, unafika kuposa, unaambiwa huyu mwenetu mcha Mungu, uko nyumbani kuna sehemu imetiwa saruji ishachimbika kupika kwa moyo yake na magoti yake, lakini hata siku moja swala hajai kusali. Na mwanamume anakuja naye anavishwa joho, anaingia msikitini siku ile, tangu nyumbani anaambiwa bwana, ukifika huko kuna sala huko msikitini. Kwa hiyo watu wakishaelimia watazame kuna huko. Anakuja siku ile ndio kwanza anaingia msikitini, lakini unamsifia mzazi mwenzako, unaambia bwana, huyu mcha Mungu sana huyu, msikitini haondoki, na mwanamke msikitini haondoki. Kumbe wote hawa hawajapata hata siku moja kuweka kwa moyo katika hapo. Hapa tunaanza kuposana, kupata hii tarbia iliyokuwa ya Kiislamu. Baada ya hapo inaanza kufungwa ndoa. Sasa ikiwa pamepatikana kafaa, manake wote wako ndani ya nidhamu moja, ndani ya tabia moja, basi tutaangalia wako ndani ya tabia gani, tutaona watoto watakapokuja. Panaanza kuingiwa katika ndoa. Tukianza kuingia katika ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha muda ambapo yanatafutwa maji ya mama na baba, pale yanapoanza kuwekwa yale maji tuseme nini? Mtume anatuambia tuseme hivi: Allahumma jannibna shaitan wajannibi shaitana ma razaqtana. Hapa ndipo zinaanza kupandwa mbegu. Ewe Mwenyezi Mungu, tuepushe na shaitani, halafu huyu shaitani huyu mtenge mbali na ile riski ambayo utakayotupa. Hapo mtoto anaanza kuingia katika tumbo la mama, yakhruju min baini sulbi wa tarai. Hapa sasa yanaanza malezi. Malezi kwa mama alipoziweka mbegu zake, kwa baba alipoziweka mbegu zake, ameziweka na nini? Ameziweka na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Panalelewa ujauzito, muda ukifika kama ni miezi 6 au 7 au 8 au 9 au 10, 11, mwaka mmoja, miaka miwili, Mpaka Imamu Shafii radhiallahu anhu anatuambia amemshuhudia kijana miaka 4 ana ujauzito. Tusisahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yeye amezirahisisha njia za kutoka mwanadamu. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun anna sababna al-ma'a sabba la falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Na baki ya aya nyingine ambazo zinajulisha Mwenyezi